Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Nina maneno ya kwangu binafsi, pia nina maneno ya kutoka kwenye kampuni yangu. Kampuni yangu naamini imejengwa na hawa watoto. Nayazungumza haya kwa sababu shehe anaelewa. Shehe anaelewa, pengine labda tu hataka kuwaeleza hapa mbele ya hadhara hii ya watu, lakini anajua tulikotoka na leo tuko wapi. Sijui alijua nini, nafikiri anajua siri iliyomo ndani yake. Anajua siri iliyopo kwa hawa watoto. Mimi ninayezungumza hapa pengine nimepita kwenye mapito haya haya hawa watoto. Kupita kwenye mazingira magumu sio kwamba kunaondolea hawa watoto fursa na uwezo wa kufika kule tuliko. Mimi leo ni mkurugenzi, lakini nimepita huku, pengine ni zaidi ya huku wanakopita hawa watoto. Sasa nina maneno mawili, nianze kwanza ya kampuni yangu na baadaye nitaeleza ya kwangu mwenyewe binafsi. Napenda kuchukua fursa hii kuwatakieni heri ya mwaka mpya, mwaka 2022, watoto wangu, ndugu zangu, marafiki zangu, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niseme hapa kwamba nawapenda sana. Kwa muda mrefu mmekuwa sehemu ya maisha yangu binafsi, lakini sehemu ya kampuni ninayomiliki na kuiongoza ya Rock Solutions Limited. Ni imani yangu kuwa mafanikio machache yanayoonekana katika uendeshaji wa kampuni yetu yanatokana na umoja huu tulioamua kutengeneza tangu awali wa kusaidia kwa kadri kidogo kinachopatikana katika fursa na uhitaji, tukiamini katika ushiriki kwenye furaha na taabu kama vipengele muhimu vya maisha ya kila siku ya binadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu. Maombi yenu, shukrani na tukitikiana heri imekuwa ni sehemu ya mchango muhimu kufikisha hapa tulipo, na leo ni ninyi ni mashahidi namna tulivyoanza tukishirikiana kwenye misaada mbalimbali mwanzo na sasa. Tumekuwa tukikua siku hadi siku, lakini sio kwa jitihada zetu binafsi, ni kwa ajili ya maombi yenu na sala zenu kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu na mkusanyiko wote mliungana nasi katika shughuli hii jioni mchana huwa leo, niendelee kuwasisitiza watoto wetu hawa kwamba pamoja na changamoto zote walizoanza nazo kama watoto kwa kukosa wazazi, kama wengine walivyo, hali hiyo haiondolei haki ya wao kuwa watoto wema wenye uwezo wa kuishi kwa upendo, heshima, wakitarajia kupata malezi sahihi na kila aina ya msaada katika mahitaji yao, ili mwisho wa siku katika ukuaji wao waendelee kukua kama sehemu ya jamii halisi, na mwanzo wao huu utabaki kuwa historia tu kama kuhadisia hadithi, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hilo linawezekana mahali pengi, na mifano mingi inaashiria hilo katika jamii zetu leo hii. Kama nilivyozungumza, mimi mwenyewe nimepita huku, lakini leo ni mkurugenzi. Kwa hiyo hata watoto wanaweza. Mwisho nirejee kuwashukuru nyote mlioungana nasi leo hii na kuacha shughuli zenu muhimu au mapumziko na familia zenu, mkaona ni vema kuungana nasi katika ibada hii muhimu ya kula na kunywa, kukabidhi misaada mbalimbali kwa yatima na wenye mahitaji kwa mujibu wa maandiko. Kwa mujibu wa maandiko, hii ni dini safi kuwasaidia yatima wenye mahitaji. Hatuna cha kuwalipa muda wenu, rasilimali nyingine mlizopoteza, bali kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu awabariki sana, kuongezea kila mlichopungukiwa. Hizo ni salamu za kampuni yangu, lakini nina salamu mwenyewe binafsi. Nimekuwa nikizungumza na shehe mara kwa mara. Shehe amekuwa ni mwalimu wangu, ni mtu ambaye ananiongoza, amenijua muda mrefu. Na sio hilo tu, bibi yangu mzaa mama alikuwa ni Muislamu na ndio alionilea mpaka kufika umri huu. Ametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini ni yeye ndio alikuwa anaswali swala tano, lakini ikifika Jumapili ananipeleka kanisani. Sijui alikuwa na maana gani, labda tutaijua baadaye mbeleni tunapoendelea. Nimekuwa nikijifunza mambo mengi sana juu ya hawa watoto. Mapito wanayopitia kila siku wanazungumza, sio kwa bahati mbaya.
Mwenyezi Mungu kila mtu kampangia mapito yake yapite. Kama Mungu hajayaruhusu hayawezi kutokea. Tuendelee tu kuwaombea wapate malezi bora kule waliko. Nimekuwa nikizungumza na vituo mbalimbali vya watoto, inafikia watoto wanazungumza. Kuna baadhi ya vituo vinakuwa vimo watoto wamo ndani. Sasa juzi nilipata fursa pia kuongea na watoto Kahama, wakasema mtu kwenda kuwaona, hata kuwaona tu, sio uwapelekee chochote. Wanasema wana hamu hata kuona tu mtu anakwenda kuwasalimia. Yaani mtu anavyokuona hivi unakwenda, wao wanafarijika sana. Sasa unakuta wamo ndani, mtoto mwaka mzima hajatoka, labda wanaotoka wanaokwenda shule, wengine wana changamoto mbalimbali. Basi ndugu zangu, wageni waalikwa na wote tulioko hapa, tupate fursa hii. Ukipata nafasi unakwenda kuwatembelea watoto hawa. Wale watoto wana shida. Na mimi shehe nimekuwa nikisema kila siku, mnapokuwa mnatoa mawaidha, labda kabla hamjafanya chochote, muombee watoto hawa. Watoto hawa wana shida. Hasa mimi ambacho kinanipa uchungu zaidi ni wale wanaowalea. Unakuta kituo kimoja kina watoto 105, watu wanahudumia watu watano. Angalia wana moyo kiasi gani wale watu. Ni kuwaombea sana. Wanafanya kazi ngumu sana. Ni ngumu kwa sababu sisi tunaona ni ngumu, lakini nafikiri kwa Mwenyezi Mungu ni kazi rahisi, ndio maana wameamua kujitolea. Sasa ni mfano tu mmoja, unakuta mtoto mmoja kwenye familia kuna watoto watatu, nafikiri mtu kasema kazungumza hapa. Mtoto mmoja akiugua watu wanafunga nyumba wanakimbia hospitali. Sasa fikiria kituo kina watoto 108, 110. Emfikiria wana changamoto kiasi gani hawa watoto. Na ndio maana nilisema shehe, hawa watoto wanaishi hapa, pengine kama tungejua hata mazingira wanaishi ni mazingira gani. Kikubwa hasa mimi ambacho wanaona cha kwanza kabisa ni kuangalia afya zao. Tuwakatie bima, haijalishi ni watoto wangapi, tuwakatie bima wapate urahisi kwenye matibabu. Hilo ndio kubwa sana. Huwa anazungumza kila siku kwamba Mwenyezi Mungu kanijalia, naamini mimi Mungu amenifanya kuwa wakala. Mungu ameniamini. Kile kinachopita kwangu sio cha kwangu shehe. Ninaamini hivyo. Ni kama wakala wa Vodacom, unaona? Watu wengi wanakwenda pale kwa siku wanafanya milioni 100, milioni 30, lakini sio zake zile. Zile anakusanya, yeye anabaki na commission. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nakusanya, nabaki na hii ndio commission yangu, nairudisha kwa hawa watoto. Kile kinachopita kwangu sio chote cha kwangu shehe. Ninaamini hivyo. Na ndio maana hii imekuwa ni shughuli yangu. Mimi familia yangu huwa naisema ni hawa. Mimi sio familia, mimi na watoto wengi, sio hawa tu. Na watoto sita, lakini sio sita, wale ni watoto, ni mjumuiko wa hawa. Na watoto wengi. Ndio maana nimesikia kijana mmoja amezungumza maneno mazuri sana. Mwenyezi Mungu ambariki. Na hili kijana mimi shehe nitamsomesha mimi mwenyewe. Amezungumza maneno mazuri sana. Naomba haya maneno yasiende mbele yakaharibika. Tujaribu kumlea katika mazingira haya. Umri wake ni mdogo, sijui mbele atazungumza nini. Tujaribu kumlea, maneno haya yaendelee kudumu. Mimi nilizani anasoma, nikamwangalia kwa makini sana, au labda ana miwani ndani mule na maneno anazungumza. Mtoto mdogo anazungumza maneno makubwa sana. Kwa ndugu zangu watoto, niwatie moyo, huku mnakopita ni sehemu tu, ni kama vile shehe chuma kinapitishwa kwenye moto tena ili kiwe imara zaidi. Kwa hiyo kikubwa kabisa ambacho nataka niwaase, mnaweza mkapata elimu lakini bila kuwa na nidhamu mtahangaika. Cha kwanza kabisa tukiwa mwe na nidhamu. Nidhamu ndio msingi wa kila kitu katika maisha yenu. Nafikiri shehe hata kwenye dini, mtoto mwenye nidhamu ndio anayependwa. Mtoto mwenye nidhamu ndio anaweza akafika mbali. Hata mimi ninaamini nimekuwa na nidhamu, ndio maana nimefika hapa leo. Leo ningekuwa sina nidhamu hata nisingekuwa karibu na shehe. Kwa hiyo watoto, nidhamu ndio kitu cha kwanza katika elimu yenu mnapoenda kuanza mashule, lakini nidhamu ndio iwe kitu cha kwanza. Nyinyi sio kwamba hamna wazazi, kila siku wanasema basi kama mngekuwa ni nyinyi tu alafu dunia nzima isiwe na watu, yaani wao wao tu shehe ya watoto. Lakini kama tupo sisi basi mna wazazi. Kama tupo sisi basi nyinyi mna bibi, nyinyi mna babu, mna kila kitu. Kwa hiyo msirudi nyuma sana. Nilisikia maongea mkuu wa wilaya hapa kwamba msijiweke katika mazingira, kwa sababu pengine mtoto yatima anaweza hata akafokewa tu akaona kama kanyanyaswa. Kwa hiyo msijiweke kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo sehemu ambazo mnazolelewa, sehemu ambazo mnaishi, cha kwanza kabisa mtu akikuonya ona kwamba amekufundisha, hata kama kwa ubaya, ndio, kwa sababu kufundishwa kuna njia zote, kuna kwa ubaya na uzuri. Kwa hiyo mnakopita kule, cha kwanza kabisa mwe mna nidhamu ambayo itawafikisha katika malengo yenu ya kila siku. Shehe, mimi sio na maneno mengi, naona yametosha. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir.
Takbir! Huyo ndio ndugu yetu Bwana Zacharia Nzuki akitoa hotuba yake fupi ambayo kwa hakika imejisheheni mambo makubwa kabisa. Tumwombee Mungu atimize zile nia zake na Mungu amfanyie wepesi katika mambo yake. Ni kweli Bwana Nzuki yeye baba yake ni Mkristo, mama yake ni Muislamu, na wazazi wake wote washafariki. Kwa anaposema hayo ameyapitia, maana yake ni kweli kapitia, lakini ana jambo amefanya. Alilelewa na bibi yake Muislamu. Huyo bibi yake mwaka 2019 alimpeleka Maka, na hapa amenikabidhi kiwanja. Msinipige yani tena, amenikabidhi kiwanja na tumeamua ukijenga msikiti, ule msikiti utaitwa jina la mama yake, thawabu zimuendee mama yake. Kitu kinaitwa sadaqatun jariya. Sasa yeye inawezekana ni Mkristo, labda hajui huko kwenye Uislamu. Kwa sisi tunaufahamu, tumsaidie ili kumtendea mama yake kile kilichomfurahisha na kumweka pazuri pale kaburini. Mimi naamini haya anayoyafanya, anatamani mama yake ingekuwa hai, wala wamfanyie robo mama yake ahisi kwamba amezaa mtu anaitwa Nzuki, lakini hiyo fursa kaikosa. Sasa mimi nimwambie utaipata, kwa sababu tukijenga ule msikiti watu wakawa wanaswali pale kila siku, mama ule mrija wa thawabu unamwangukia pale alipolala Bukene, itakuwa ni thawabu zenye kuendelea. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Mungu. Ndio maana Sheikh wa wilaya akaongoza dua hapa. Lakini BAKWATA tunakaribisha na tunafungua milango kwa yeyote yule ambaye anaona anaweza, kwa sababu tumeorodhesha watu hapa. Yule anaweza kusaidia mambo haya asisite, asirudi nyuma. Tumesema, nilikuwa nawaambia jamaa, tuna mpango huu wa kujenga vituo vya afya, lakini mpango wa kujenga vituo vya afya hauziwii mipango mingine ya kimaendeleo na kiibada kufanyika. Tusikie tu akili yetu tunajenga vituo vya afya, hatujali yatima, hatujali wajane, hatujali wagane, hatujali watu wenye matatizo. Hapana. Kama baraza, kama chombo, kwa mujibu wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, tunatakiwa kusimama kuleta maendeleo yenye kuonekana kwa macho. Sasa watu kama kina Nzuki wapo, basi Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, kutusaidia. Lakini na nyote mliohudhuria hapa, sisi tunajua kwamba mnayo makubwa mnayafanya. Hata waandishi wa habari mna mchango mkubwa kwenye haya. Hata sisi tumefika hapa, mimi naamini pia ni kalamu zenu na ni namna nyinyi mnavyofanya. Kwa hiyo na sisi waandishi nitumie nafasi kuwashukuru nyinyi, ni waheshimiwa kwetu. Kwa hiyo nimuombe sasa Sheikh Mchondo, mwenyekiti wa Da'wa na Tablighi mkoa wa Mwanza, njoo hapa umshukuru Nzuki, washukuru waliohudhuria kwa niaba yetu. Alafu mzee Malomo utatia fatha kwa maana ya uzee, alafu Sheikh Fadhili ataomba dua. Na baada ya hapo sasa, kwa kuwa tumechelewa, mchele tena usio wa kuchelewa. Mchele ukija uenee kwa haraka, watu wote waupate ndani ya dakika 5, kila mtu awe.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.